Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana wanafamilia, poleni sana wana Mbeya, poleni CCM. Naona mwenyekiti wa mkoa yuko hapa. Mimi nimekuja hapa kumwaga kiongozi mstaafu, lakini pia mwalimu wangu. Sisi watoto wa Mbeya Day tunamkumbuka Mwalimu Benson Mpesya kwa umahiri wake kwenye Kiingereza. Mkiona na chapa Kiingereza kidogo ujue ana kamchango kidogo mwalimu. Yeah. Lakini pia alikuwa mahiri sana kwenye basketball ambayo mimi sikushiriki sana kwa sababu ya ufupi. Pake basketball inabidi watu warefu kidogo. Kwa kweli nawapa pole, nampa pole sana Mama Elizabeth Mpesya. Mchungaji alisema kwamba mfanyie mtu wema ikiwezekana inapokuwa mapema. Mimi ninachoshukuru na mwalimu wangu Mpesya, tulipambana 2010 tukamaliza ile kazi. Mpesya alikuwa poa, ukimchapa anakubali, na kidogo alienda mahakamani, ile kesi ikaisha vibaya kidogo kwa upande wake, lakini kwenye lile neno la wema analosema mchungaji, nilipokutana na situation, tumemaliza uchaguzi na nini na nini, nikamwagiza wakili wangu kwamba hebu msamee mwalimu, tuachane na ile fidia ya mahakama ambayo ilikuwa ni pesa nyingi kiasi, ingetosha hata kujenga kanyumba kingine. Lakini nilifanya wema wangu kama alivyoelekeza mchungaji, nikasema, mkamwagiza Mwakagamba wakili kwamba hebu tuachane na mwalimu kwa hayo, tuangalie mbele, tujenge barabara za jiji la Mbeya, na tukafanikiwa katika wale. Nawashukuru sana. Na mimi na bahasha yangu ya rambirambi ambayo nitaipeleka kwa Mama Elizabeth Mpesya. Asante sana, na Mungu awatie nguvu familia, Mungu atutie nguvu wote, awatie nguvu CCM. Mmepoteza jembe kiasi hapa, mna kazi. Maanake wanasemaga Mbeya CCM ni ya Wasafwa, sasa hiki kinala mna kazi sana.
Sugu. Haya, wewe neno moja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu aleikum. Ndugu zangu, nianze na familia ya marehemu mzee wetu mzee Mpesya, poleni sana. Lakini pia naomba nitoe pole kwa wanambeya wote. Ninajua mzee Mpesya amelala mahali hapa eti kwa sababu alikuwa CCM. Siwezi nikasema natoa pole kwa wana CCM, mimi natoa pole kwa wananchi wote wa Mbeya. Na nimekuja hapa kama mnavyoniona nikiwa nimevaa t-shirt yangu ya chama cha Chadema. Ninajua mzee Mpesya pamoja na kuwa CCM, lakini mzee Mpesya alikuwa pia ana uvumilivu wa kisiasa. Na hili ni jambo ambalo wanasiasa wote tujaribu kujifunza kutoka kwa marehemu. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza haya niseme tu kwamba kifo hakina itikadi. Anaweza akafariki wa Chadema, anaweza akafariki wa CCM, anaweza akafariki asiyekuwa na chama cha siasa. Ndugu zangu, poleni, Mungu atie nguvu sana. Ninaamini mzee wetu ametangulia, na sisi kuna siku tutakuja kulala kama alivyolala yeye.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.